Wakazi wa kaunti ya Kiambu pamoja na viongozi wa kisiasa katika nyadhifa mbalimbali sasa wanaitaka tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC na ile ya upelelezi DCI kuanzisha uchunguzi wa jinsi fedha za umma zinavyotumika na uongozi wa sasa wa kaunti ya Kiambu chini ya gavana Paul Kimani Wamatangi. Kulingana na wakazi, wako na hofu kwamba gavana huyo anazindua miradi mara kwa mara isiyo na maana bila kuhusisha umma. Aidha, wanadai kwamba ni wakati mwafaka Wamatangi anapaswa kuchunguzwa, kwani hata baada ya jaribio kutoka kwa vigogo serikalini ya Kenya Kwanza kuzima mgogoro kati ya gavana na viongozi wengine Kiambu, hakuna matunda ambayo yamepatikana.
I, as a senator, have even invited him to the Senate on numerous occasions to come and answer issues of Kiambu water companies, to come and answer issues of the insurance, the NHIF. He removed all the civil servants of Kiambu from NHIF, and then he took them to a private. Why? Of course, because we know he wanted something. We started the meeting, mediation, dialogue with the MPs of Kiambu and the governor. It did not work. I asked the deputy president, Rigathi Gachagua, to invite us with the governor so that we can talk. When the governor comes to the meeting, he's discussing some irrelevant issues of how he was removed from a WhatsApp group, how, not issues that are affecting the people of Kiambu. After we discussed, he did not heed the call to work with the people.
Tumemwona akipeana sijui chicks, anafanya zile kazi ambazo anajua there is no accountability. Na umesikia wamama wakikataa, wanasema wakipiga kelele wanasema kwanza waliopatia 5 chicks, na hizo chicks hata zilikuja zikaua, hata zile kuku walikuwa nazo zilikuwa ni gonjwa. There is no accountability. Sasa hata wengine wanasema hata afadhali wangechukua tu unga badala ya hii chicks. Sasa wewe nikuulize, wewe huyo ndio mtu anasema ati amefunga mashimo ya corruption?
MC akikosa basari, shida ni wewe governor. MC akikosa pesa ya barabara ni wewe governor. MC akikosa mataa ya kutuwekea kwa barabara usiku, governor ni wewe, kwa sababu umemnyima kila kitu. Mifereji yote umefuga, unaielekeza kwako ili ufaidike wewe kwa wenyewe. Lakini sisi sio wajinga, tumejua ukweli. Tunataka zile ward fund, zile milioni 10 zikuje mashinani, naye MC akuje afanye kazi.
Naam, na huku watahiniwa.